Akizungumza katika hafla ya kuwaaga wafanyakazi wa kitengo cha kamisheni ya kazi, amesema kuna tabia inayojitokeza kwa baadhi ya wafanyakazi katika taasisi za serikali kujihusisha na vitendo hivyo, jambo linalokwamisha utoaji huduma kwa jamii.
Kazi mnazozifanya ni ngumu na zina vishawishi vingi vya rushwa au udokozi wa mapato. Hivyo katika wakati wa sasa masuala yanayopigwa vita sana ni rushwa na uvunjaji na uvunaji wa udokozi wa mapato ya serikali.
Kamishna wa kazi Zanzibar Bibi Fatma Idi Ali amesema kamisheni hiyo imekuwa ikitekeleza majukumu yake kwa umakini, ikizingatiwa kuwa idara hiyo ina majukumu mazito ya kuweka mazingira mazuri ya ajira na mapato.
Pasi na kuwa na mapenzi na ushirikiano mzuri na wenzio, huwezi kupata faraja katika eneo lako la kazi. Kwa hiyo wenzetu hawa tulipokaa nao walituonesha ushirikiano na tulikaa nao kama ndugu. Kwa hiyo tuliona haitakuwa vyema na haitakuwa busara kama kwamba wataondoka.
Kwa upande wao, wastaafu hao wamesema kutokana na mabadiliko yanayotokea duniani ni jukumu la wafanyakazi kujifunza zaidi ili kuimarisha utendaji wa kazi zao.
Tunasema nchi kwa sababu nchi inakuwa na maendeleo, ndio inapoonekana nchi, na maendeleo ya nchi yanakuja kwa kufanya kazi.
Wafanyakazi hao wamekabidhiwa zawadi mbalimbali ikiwemo fedha taslim. Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.